Karibu, hii ni Talent TV, langu jina Liswale. Unaambiwa mastraika wamvuruga Zoran, kwamba kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameonekana ni kama hajaridhishwa na mastraika walioko na badala yake ametaka kuongezwa washambuliaji wengine ili kikosi chake kiwe tishio katika msimu ujao. Sasa Zoran amesisitiza anataka atafutiwe washambuliaji wawili akiwemo namba 9 wa ukweli kutokana na dili la Cesar Manzoki kuonekana kukwama kwa kusubiriwa kuongezwa katika dirisha dogo la usajili. Sasa jambo linalofanya pia timu hiyo isiwe na striker wa kutegemewa. Awali ilitarajiwa dili la Manzoki likamilishwe kwa Simba kutuma kigogo kwenda kuzungumza na uongozi wa Vipers ya Uganda inayomiliki mchezaji huyo, lakini sasa mambo yamekwama kwa sababu klabu hiyo ya Uganda inataka ipewe dola 200,000 sawa na shilingi milioni 466 kwa mwezi ama kwa miezi miwili iliyobaki ya mkataba wake. Lakini pia nikukumbushe kwamba Zoran Maki jana kulikuwa kuna taarifa kwamba Meddie Kagere na Chris Mugalu wameweza kuondoka kule Misri, ambapo Simba wameweka kambi yao kule na wameweza kupanda ndege kuja huku kumalizana na mabosi aidha kuendelea ama vipi. Lakini pia hata John Bocco kuna taarifa zinazosema kwamba Zoran Maki alimwambia kama yuko tayari kucheza mpira basi onyeshe jitihada za kutaka kusalia kwenye kikosi chake, la sivyo mambo yatabadilika na ataweza kuachwa kuwafuata wenzake. Licha ya hao pia kuna kiungo Tadeo Lwanga. Taarifa zilizopo ndo hizo hapo kwamba mastraika wamvuruga Zoran na ni kwamba tu bado anahitaji striker wengine wawili, akihitaji namba 9 wa hakika. Hii inakuja baada ya Cesar Manzoki dili lake kuonekana kwamba kidogo limeleta changamoto kutokana na waajiri wake waliopo sasa hivi, yani Vipers ya Uganda, kuleta mgomo na kuhitaji kiasi kikubwa cha pesa namna hiyo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina wananiita Ali Swaleh. Ukiwa bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.